Ungana. Akiweka namba 1, weka Rivas. Mume wake amekuja na hasira, na hasira. Oh! Kofi. Mimi nakwambia. Unamwona mke wangu hapa? Yaani ametengenezeka. Amenyoka. Na ameshanijua, anajua hii namba ikipita hapa napita. Sema Yesu. Nikitokaga nyumbani, nikienda milimani, ikifika saa 12 natamani ningefika nyumbani, maana najua raha nyumbani kuna raha, nyumbani napokelewa vizuri, nyumbani kuna heshima, nyumbani kuna baraka. Na kutamkia Bwana akupe neema. Bwana akuinue kwa viwango. Sema yaya. Na kama uko si huyo hapa, unajua kuna mtu unamsema unamteta eh. Anataka kuleta ile kichwa wanawake. Wanawake wana tabia moja niwaambie, wana tabia kupima mwanaume. Na nikwambie lazima umpime. Kwa sababu unapoolewa na mwanaume unamuona tu alivyo. Ukiingia kwenye ndoa lazima umpime kwamba hii kitu ni box au yai. Kama ni box lazima ufurumue. Kama ni yai lazima upasue. Lazima mwanaume asimame kwa nafasi yake. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia, mama akileta mdomo nakaa katikati. Mama, kuna shida gani? Mama, naangalia, wewe mke wangu nakosa hapa. Usimpandie mamangu. Ili usimpandie mamangu akikupiga akikutukana. Kimya. Niambie mimi. I am Lord, mimi ni Bwana, niambie mimi. Alafu naenda kwa mama, mama. Naomba usimchokoze mke wangu. Akikuchokoza niambie. Niambie mimi. Nakaa katikati. Kwa hiyo wazazi wangu hawapigi mke wangu na yeye hawapigi wazazi wangu. Na kama ni chakula nawapa wazazi wangu na yeye ale utaku wake. Na kutamkia kasimame kama mwanaume. Kasimame kama mwanaume. Amua familia. Hakuna kitu kinachokera mwanamke kama mwanaume kutosimama kama mwanaume. Inamkera mwanamke sawa sawa. Haijulikani unapenda ipi, haijulikani unachukia ipi. Simama kama mwanaume. Mwanamke ajue mume wangu anachukia hiki, anapenda hiki. Sasa wewe ujulikani unapenda hiki. Yaani ikitokea anapigwa na wakwe zako, acha tu wasamee, wasamee wakati anapigwa wewe. Usimpige mke wangu mama. Mama sema shida yako nini? Maana unamwachia mke wake apigwe, ingia katikati. Amua vita. Na kama mke wangu anakosa, njoo kaa hapa. So baba, kwani unampiga mama? Asema I love you, unanipenda? Unajua mama babe, unamuona ndiye ametoka huko. Kama unanipenda mpende huyu mama kwanza. Mke wangu aka na wapende hekima za kichungaji. Mkawapende wakwe zenu. Mkawapende wakwe zenu. Mkawapende waume zenu. Mkawapende wake zenu. Na ita nguvu za upako ziwe juu yenu. Sema amen. Sema amen. Hapa nilipo hata viongozi wa nikikohoa hapo wanakimbia. Nikikohoa nyumbani mke wangu anakimbia naye. Hiyo ndio heshima ya baba. Alafu baadaye unamrudia mke wako. Mama. Mama. Hebu. Au bado ukija juu unakuja na kajuisi anayependa. Chukua. Chukua. Unamletea tunda fulani. Kula basi, kula basi. Kula basi, acha ushamba, kula basi. Ameshacheka, tumeshamaliza, kazi inaendelea. Mambo yanaendelea. Na kutamkia furaha iwe ndani yako. Amani iwe ndani yako. Baraka ziwe ndani yako. Ndio maana wengine mnatafuta mimba. Ngoja nikwambie, niseme nisiseme? Wengine mnatafuta mimba, mnamsumbua Prophet Elisha hapa. Mimba zingine haziingii maana zimenuna. Shetani. Hata mkienda kule, hata tumba alifurahi. Ah, basi. Jamani, mwili uliojaa furaha, kila kitu kinaingia. Sasa wewe mwenyewe unaenda kule. Mwingine anafanya hivi. Endelea. Endelea.
Unakuja kunisumbua mtoto aingie, ataingiaje wakati kizazi kimerunda hivi? Mdomo wako. Hati baba sibebi mimba. Leo furahi. Andaa vizuri. Sema leo ni siku ya kubeba promise kwenye tumbo. Leo ni siku ya kubeba mema kwenye tumbo. Furahi kizazi kikicheka. Moja tu, goli moja tu ikizunguka mbili, go! Unaanza kufurahi. Nakwambia ukweli, hata wengine hapa, yani wako kwenye chumba kimoja na mume wake sawa, anafua nguo, mwingine anaenda chumba kingine, mwingine chumba kingine. Hata nikikuuliza mume wake ana kovu kwenye mgongo hujui. Ni aibu. Chama si ushamba, ni aibu. Kuna mapepo mengine sio maombi, ni kutengeneza tu akili. Mfanya hivi. Endelea. Endelea. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanasema ninachokibeba lazima kitazaliwa? Sema ninachokibeba lazima kitazaliwa.
Ninachokibeba lazima kitazaliwa.
Sema lazima kitazaliwa. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire. Siku zote unachokibeba hakitapata sapoti mpaka kimezaliwa. Nataka nimalize, sitaki kuendelea, nitaendelea Ijumaa na hili somo. Lakini unachokibeba ili kipate nguvu kizaliwe. Kitaka kuendesha biashara au mifugo au nini, anzisha. Hiyo kitu kinachokusumbua anzisha. Kama unataka kufungua kaduka anzisha. Unataka ng'ombe wa maziwa anzisha. Unataka kibanda anzisha. Kwa sababu hata kama kuna wakati wa tamaa, wewe ukianzisha nyota yako ndio imeng'aa. Nyota iking'aa, kuna mamajusi mahali wanasubiri uanzishe jambo, watakufuata na watakutia moyo na watakusapoti. Kuna watu Mungu ananiambia mnabeba vitu vikubwa lakini vimekosa sapoti, maana bado hujakitoa hicho kinachokusumbua kiwe nje. Usione aibu katika hii maisha mwanangu, acha aibu. Hata kama umejaribu vitu vimegoma, acha aibu, maana moyo wako unasukuma vitu, unatamani kufanya vitu, kaanzishe kwa upya. Kama unajaribu mifugo, nakwambia kuku wanalipa. Hebu sema kuku wanalipa. Na kuna watu mna vipaji vya ufugaji, mmejaribu vikafa. Tatizo ni kwamba shetani anaona kitu kikubwa, rudi tena kajaribu, rudi tena kafanye, hata kama ni moja fanya. Hivi kuna mtu analewa jamani mahali hapa? Kuna mtu analewa mahali hapa? Usitafute mamilioni uanzishe jambo, hicho hicho kidogo anza nacho. Hata kama kuna watu watakucheka, wacha wakucheke, maana kama ndani yako inapata shida kuanzisha hicho kitu, wewe anzisha. Maana ukianzisha, kuna mamajusi wataiona mtoto aliyezaliwa, watafuata hiyo biashara, na wakifuata hiyo biashara watakuunga mkono. Na tabiri kinabii, pokea. Siku zote mimba unayobeba ili ipate kusapotiwa kizaliwe. Naomba nikupe mfano nimalize. Sasa kuendelea na hili somo, tutaendelea kipengele kingine Ijumaa. Na lazima mwezi huu na masomo haya ni masomo ya kuandaa watu waingie kwenye fainali zao. Yaani unataka mimba ya mtoto lazima utazaa mwaka huu. Unataka mimba ya nyumba lazima nyumba ujenge mwaka huu. Unataka kupata ploti lazima ukanunue kiwanja mwaka huu. Unataka kazi lazima mimba ya kazi ishuke mwaka huu. Unataka kuolewa na kuoa lazima mimba ya kuoa na kuolewa ishuke mwaka huu. Sasa masomo haya yanakuandaa kuingia katika season yako au nafasi yako au faino yako. Ngoja nikupe mfano. Wakati Mungu ananiita nilikataa kwa wasiofahamu. Nilikuwa nafanya kazi hapa Ikiushini. Miaka ile nilikuwa naitwa mteja wanaonifahamu. Ezekiel Olegwana alikuwa ananifahamu na wengine wengi. Nilikuwa maziwa ya watu wengi, Mama Dennis hapa walikuwa wananipita, nilikuwa nakaduka pale. Sasa kwa hiyo Mungu alipokuwa ananiita nije huku, tayari nilishaacha hiyo kazi. Ni story ndefu. Nilishaacha hiyo kazi, niko kwenye kampuni fulani na mshahara ulikuwa mzuri. Sasa Mungu aliponijia tayari nilishachukia kitu kinachoitwa Kwa sababu kama ni utumishi nimeanza nikiwa mdogo. Rose nafikiri anafahamu. Nikiwa kijana mdogo mdogo, sijioni, napiga tai, naenda paka Mwande, alikuwa mwanafunzi sekondari. Naenda kuhubiria wanafunzi. Ni mdogo mdogo, nahubiri, haleluya. Nakuta wanafunzi karibu si elfu ngapi, nahubiri, walikuwa wananipokea wao shuleni. Nikahubiri vizuri sana. Kwa hiyo nilipokuja kuitwa na Mungu tayari nimeshachoka na utumishi. Halafu natafuta kujificha na nini kwenda duniani. Lakini kila nikienda naambiwa wewe umeokoka, naogopa. Kuna vitu, unajua kuna namna Mungu akishakuinua hata kufanya vitu unaogopa. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo sasa sauti ya Mungu inanijia, tayari nilishapanga mikakati ya kukimbia Mwanza kwenda kufanya biashara. Na tayari kuna watu nisha connect nao kwamba niache hiyo kazi nikafanye biashara. Lakini pia katika kazi ambayo nilikuwa nafanya ndio neema inaonekana. Yaani kama ni nyota inang'aa. Nimependwa kwenye hiyo nafasi, nimepandishwa cheo ni kiongozi, halafu mshahara unaongezeka. Nilikuwa nalipwa karibu 500,000 kwa mwezi. Halafu ndio Mungu ananijia, bosi ananiambia tunakupandisha cheo, uwe in charge, tukulipe karibu 700,000. Alafu nyumba ya kulala ni yetu na usafiri ni wetu, uwe karibu na kazi. Nikamwambia nimeoa, utahamisha mke wako na hata kama una wazazi tutakupa chumba. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri matamu. Sauti ya Mungu inaniambia acha kazi kanitumikie. Nikasema my God, hii ni mitihani. Nikasema siendi. Mke wangu ndo nimemoa ni mbichi, hatuna miezi kadhaa. Nawaza atakula nini? Nikaenda mbele za Mungu. Mungu ananiambia acha kazi. Atakula, nitakulisha, nitakuvalisha, hautapata shida aina yeyote. Najua niliuliza sana. Nikamwambia Mungu inakuwa sababu nimekwambia. Nikaenda kwa babangu wa kiroho. Nikamwambia Mungu anasema niache. Akasema usiache kazi. Chapa kazi. Unaenda kazini unarudi. Nikamwambia Mungu amesema niache kazi. Na sasa ukiacha kazi itakuwaje? Nikamwambia naacha. Usiache kazi Elisha. Nikasema sasa nikusikilize wewe au Mungu? Nimeitwa na yeye na siendi kwa ajili yako, wewe ni babangu wa kiroho tu. Naacha kazi. Nikawrite barua kwamba naomba ni resign kuacha kazi, left job. Nikaacha. Nilipoandika barua, unajua shetani siku zote unachokibeba kina vita. Nilipoandika barua, kwanza unaandika barua kule unadumbukiza kwenye box, inbox la maoni. Kwa kila mwisho wa mwezi wanatoa. Kwa hiyo ilipotolewa inarudishwa idarani, imebandikwa watu walioandika kuacha kazi. Mmojawapo anaandikwa namba 1 ni Ncheni Kazi Elisha, nilikuwa fundi. Wakasema na huyu anaacha kazi na mshahara huo wote. Sisi tunatafuta hiyo nafasi anaacha. Ni nini? Hawa ameshajiwekezea ya kutosha. Nakumbuka kila idara watu wanaowasimamia kila mtu anashangaa. Mbona tumeona jina lako ni wewe au ni macho yetu? Nikamwambia ni mimi. Muhindi aliyekuwa ananisimamia akaja akaniangalia, akasema nimemkwaza huyu mtu na nini. Ilibidi itwe cabinet ya wale watu ambao wanasomaga akili za watu. Kwa nikaitwa ofisini. Nahojiwa, tunaona kwa nini unaacha kazi? Kumbe kule famasi yangu ya kazi inaonekana ni mfanyakazi bora, yani kwamba nikiacha kazi ni sawa na watu 15 wameacha kazi. Kwamba ni bora wafanyakazi 15 waache kazi, lakini sio mtu mmoja. Yaani mtu mmoja ana thamani ya watu 15. Kuja kumpata mtu kama huyu afike level hii ya kuweza kusimamia watu na kutrain watu, mtu mwingine akija ndiye anapanga kila kitu, sio leo. Kwa hiyo mkuu akawa anagombeza watu wanaotusimamia. Wanakuja, mzee una shida gani? Akaitwa wengine wanihoji. Nikasema nimechoka tu na kazi. Tunakupa likizo ukapumzike urudi tu kazini. Nikasema hapana. Nakaa mbali. Tutakupa na nyumba. Hapana. Ni kwamba wazazi wangu ni wagonjwa, wamezeeka sana. Tunaomba wale wazazi walete hapa, tutakupa kila kitu. Tunaomba tu usaini barua kwamba huko tena tayari kuacha kazi. Nikitaka kupokea kalamu, sauti inakuja na jasho linashuka. Ukisubutu kusaini hiyo barua kwamba utaacha kazi na kuua. Ambia Mungu, akaniambia nina watu wanakufa. Nikamwambia Mungu una watu, akasema watumishi wapo, nimekuona wewe. Kuna watu wanakufa na kutuma huko. Nikamwambia Mhindi, naomba unipe nafasi nikafikirie. Nikatoka, wakaniambia tunaomba jibu leo leo. Hii barua tunasema kwamba hauko tena kuacha kazi. Nikatoka nikaenda uani. Nikawa nalia. Nikitaka kuendelea na kazi, nafsi inauma. Nikisema naacha kazi, napata amani. Usiku mchana nakuja nyumbani, mke wangu ni shahidi, ninaota. Naota, na mbona nasema naota Mungu, nasikia sauti ikiniita kwenye ndoto mchana. Na anasikia. Nasema unaota kwamba nasikia, nasema naitwa eti. Aliyekuwa anasema sikia tu sauti ikiniita akiniambia acha kazi. Kuna watu wanakufa na kutuma. Hawa watu siwajui, siwafahamu. Baadaye nikakubali. Kukubali, ilifika mahali nikiendesha baskeli, ile uchungu wa kuhubiri inakuja mpaka nikimwona mtu barabarani nataka nichukue fimbo nimtandike, kwani usiokoke? Yaani hasira inawaka, nataka nipite kijiweni hubiri hubiri ili kitu kifungue ndani. Na kwambia hicho kinachokusumbua lazima kitatimia, lazima kitafanya kazi. Nasema hiki leo mnaona watu wananifuata mimi, ni kitu kilichoanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wakati naongea na watu hakuna anayenijua. Nakumbuka mwisho nikaenda kwa Hindi, wakaniita mara ya mwisho. Wakaniambia Elisha, unajua jana hujarudi, tunataka jibu la mwisho. Nikawaambia siwezi. Wakaniambia tuambie una shida gani? Kwa nini unaacha kazi? Sasa nilichokosea ni kitu kimoja. Nikawaambia naenda kuwa mchungaji. Wewe. Mhindi mmoja akaniambia faa matusi mbaya. Akasema wewe ni jinga, nilifikiri hata una akili, kumbe una akili. Mungu ni pesa, hakunaga Mungu duniani. Wewe juzi juzi tumeoa mwanamke, nitaona ataishije, utakoma, utakimbia. Wewe toka hapa, toka. Wakanifukuza, toka, toka, toka. Yaani kama nimetamka kitu cha ovyo. Wakanifukuza. Wakaniambia Mungu, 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 Mungu. Nikatoka na aibu, nikasema laiti ningejua hata. Lakini wakati huo huku ndani nasikia sauti ikiniambia hicho ndicho nilichotaka. Hayo matusi yanabeba kitu kikubwa. Unachokibeba ni kitu kikubwa. Usikubali, nitakubariki, nitakuinua. Nikatoka najitia naumia, lakini wakati naumia akaja meneja mmoja idara nyingine akaniambia Mungu akutie nguvu. Kama ni habari ya utumishi, Mungu akutie nguvu. Huyu akaletwa na Mungu. Yaani katika idara nzima ni mtu mmoja Mungu ameinua, aniambia ulichochagua ni sahihi. Ni huyo, wengine wote walinicheka. Katika mambo yako ni mtu mmoja Mungu atainua ambaye atakuambia unachotaka ni sahihi. Natabiri kinabii, Mungu asiinue watu wengi, ainue mmoja ambaye atakuambia uko sahihi.
Amina.
Sasa nilichokuwa nataka niseme ni hivi. Nikakubali, nikamwambia Mungu, sasa unanituma wapi? Nikaenda kwa babangu wa kiroho. Akaniambia bana, nikamwambia mimi nilikuwa nataka niende Galilaya. Leo nisingekuwa, nilikuwa nataka niende kule Galilaya, sehemu za Likamba, kwa sababu nilishapita pita na tayari nina watu, lakini pia kule juu na watu. Nikaenda nikamwambia bana, bado sijamuuliza Mungu nataka niende. Akaniambia lakini kuna kiwanja kimetolewa, kuna mzee amesema naipa kanisa, kwa hiyo chagua. Mungu aseme nawe. Nilipoenda milimani, Mungu akaniambia ni huko huko. Nikasema wapi? Ikiushi. Mungu wapi? Ikiushi. Nikamwambia shindwa pepo. Hii sauti ni ya ibilisi kabisa. Unajua kwa nini? Ikiushi naifahamu. Madukani naifahamu. Huko nafahamu, Orume naifahamu. Ni tofauti na Losikito jamani. Nikamwambia Mungu no. Acha nienda, nitaenda hata Singida lakini sio Olrumit. Akaniambia huko huko. Huko. Nikamwambia Mungu, sasa wakiniona watasema nimefilisika, kwa unakuja kuzunguka na Biblia kutafuta nini? Mungu akaniambia mwanangu, sio hivyo tu, usipite nyumba ya mtu. Wewe pala ambapo imetolewa, ukifika tuomba. Shida iko katika ulimwengu wa roho. Hakikisha unaombea anga. Kuna watu nitawaleta. Wewe cha msingi kuna kitu kiko ndani yako. Hicho kitu kitawaleta watu. Nakwambia hicho unachokibeba italeta biashara, italeta watoto, italeta mtaji, italeta mifugo. Sijui kama naongea na mtu anayeamini, anachokibeba kitaleta baraka. Sema amina. Amina. Nakumbuka nikaja tukamkuta yule mzee aliyetupa kiwanja pale, nikafika nyumbani kwake akatupokea, tukaanza kiwanja. Ilikuwa nikitoka na Njia yangu sipiti hapa, sipiti hapa, nakatiza nikitoka kwenye ule mlima wa kwetu, napita mashamba ya kule kwa Lendini, nakatiza nikiona mtu anayenifahamu kule, nakatiza hivi, naenda hivi, sitaki nionekane, nakuja nakatiza hapa Korozi, ilikuwa hamna kiwanda pale, naingia kanisani. Alafu nasimama sasa, haleluya, haleluya. Wakati huo nakumbuka nilipoanza nilikaa miezi 3, nakuja Jumatano ni kuomba tu, ni kuomba tu. Wakati naomba nikaanza kusikia wameanza, naona hilo domo litapigwa mpaka wataondoka. Lakini nikitoka napita kwenye mashamba, sipiti barabarani. Ile ukuta uliojengwa ulikuwa, nafikiri ilikuwa kuna kiwanja tulipewa. Wakati wanajenga nikaona watu ambao tulikuwa wanafanya kazi madukani. Nilipoona nikasema, nikaambiwa kaangalia eneo la kiwanja maana kinajengwa ukuta, wasichukue eneo la kanisa. Nikasema wachukue. Yuko fulani hapa ananifahamu, yuko fulani anafahamu. Mimi sitaki Biblia yangu. Nikapita kwenye mashamba nyumbani, ninaogopa kuonekana kwamba nimeshindwa biashara, nimekuja kuwatapeli watu. Jamani, sijatumwa kuja kutafuta pesa. Ningekuwa pesa natafuta, ningekuwa bilionea. Sijatumwa kwa ajili ya pesa, nimetumwa roho yako, nimetumwa nikumbushe, nimetumwa nikubariki, nimetumwa nikutoe kwenye matatizo. Na leo lazima utatoka kwenye matatizo. Sema fire!
Haya.
Ndio nikaanza kuhubiri najibia tu. Kwa hiyo Mungu akaanza baada ya miezi 3, ile siku ya tatu nikaomba, ilikuwa ni saa 9, nikazama katika ulimwengu wa roho, napiga nyoka wakubwa, na kama nyoka wakubwa natupa natupa, nikalala nikaota wanyoka wamekufa. Kesho yake nikaanza kuona watu wamekuja kwenye huduma. Na unajua wanakujaje? Na wanakuja aibu aibu. Katibu yuko wapi? Ndio wa kwanza kwanza na wengine wanakuja, unajuaje? Wanapita kwenye mahindi. Kwa hiyo mhubiri mwenyewe anaogopa kuonekana. Watu wanaoletwa na Mungu nao ni waoga, hawanyoki. Nakumbuka Mama Lisi na wengine walikuwa wanapita hivi, tinga tinga huwa hapa kwa nani, walikuwa na wengi tu hapa ambao mnafahamu, hawapiti barabarani. Naona shamba ya Fadhili wanakatiza katikati ya mahindi, katikati mpaka wanakuja kuingia kanisani. Sasa ikaleta changamoto, kila anayefika anaponywa, kila anayefika anatendewa. Kwa hiyo akitoka anaambia kuna mtumishi mahali. Mungu sasa ndiye anaanza kutangaza huduma, kuna mtumishi mahali. Anambia wapi? Sisi kwa Tovuai. Pale kwa Tovuai. Twende. Na kesho kutwa anakuja na mwingine. Na yule akifika anatendewa. Akifika anatendewa. Wakifika wanatendewa. Wakifika wanatendewa. Nikaanza kuona watu wanakuja taratibu, taratibu. Lakini ikafika mahali nikacheka. Ikifika saa 10 kamili, unaweza ukaja kanisani saa 8, saa 9 kamili hamna mtu. Ikifika saa 10, yani wanakuwa na muda fulani. Na wanakotokea watu wajui. Anasema tukifika saa 10 kamili, anasema tu su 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 su. Yaani unashangaa tu mahindi, kwa sababu kulikuwa na mabasi sasa pale. Unashangaa tu kwenye mahindi, wanaruka kwenye mashinga tu. Anaingia. Mwingine hapi, anaingia. Yaani sekunde 5 watu wamejaa full. Ikawa kama ndio fashion. Ikainuka vita. Ujue cha Mungu kinapigwa vita.